Raila alisumbua Moi akamweka kwa serikali, akasumbua Kibaki akamweka kwa serikali, akasumbua Uhuru akamweka kwa serikali. Saa hii anasumbua William Ruto ati ili aweke kwa serikali. Na sisi tumesema lazima tukae ngumu, wakati ya hiyo aina ya siasa imekwisha. Hiyo siasa ambayo ya Raila Odinga imekwisha. Tunakaa ngumu. Raila, ukiendea namna hiyo, we are asking the international community to declare Raila Odinga as a terrorist. If you look at the definition of who is a terrorist, Raila Odinga qualifies squarely to be a terrorist, and he should be treated as so. We are asking the international community, the government of Kenya, to declare Raila Odinga as the biggest threat to the economy, as the biggest threat to internal security and external security of our nation. Therefore, he is one of the greatest threats we have in this country. Tumesikia yeye ni mgonjwa. Tumesikia ni mgonjwa. Tunamwombea mema. Tunamwombea mema. We have witnessed the resilience of the people of Kenya. The people of Kenya have said in a very resounding, in a big voice, that they are not interested in demonstrations which are violent. They are not interested in wasting their time. They are interested in going around their business as usual. Today, we are experiencing very peaceful environments in Nairobi, where there are no maandamanos, there are no demonstrations. It was a big failure for Raila Odinga and his team. And it's because we made a decision as a ruling coalition of Kenya Kwanza that we are not going to give space to the people who want to destroy our economy. We are not going to give space to the saboteurs of this economy. People who have engaged in conmanship from 1982 to now. People who went to elections and they were defeated through the ballot, and they had made declaration that they will accept the result of IEBC. They had total confidence with the IEBC. But when they lost, they changed. Because Raila Odinga and his team, they treat our constitution just as a mere suggestion. When it is not favoring them, they say they want pre-election arrangement. And we are telling them, we are not going to allow the president of Kenya to have any pre-election arrangement with Raila Odinga and his team. If you lose election, please wait for the next time. Go and prepare to win election after 5 years. Go and prepare to win election after 5 years. Raila Odinga and his team, they went through the legal or judicial justice administration system in our Kenya, in our legal system, where they went to Supreme Court. The Supreme Court nullified the allegations. They said it is hot air. Supreme Court said it is hot air that William Ruto was elected by the people of Kenya in the most verifiable and transparent general election. And the power was handed over by Uhuru Kenyatta at Kasarani in a very peaceful manner and in a very orderly manner, where we had many dignitaries from international community, from different countries, many presidents came to Kasarani to witness the handover of power. Hii ingine ni gani ambao wanatuambia saa hii? Hii ingine ni gani ambao wanatuambia saa hii? A bill in parliament which is seeking to put into effect Article 37 of our Constitution. Article 37 of our Constitution has two conditions. One, demonstrations and picketing, presentation of petition to public authorities and assemblies must be done in a very Peaceful manner as well as in a very unarmed manner. We have to put those two conditions into effect. And that's why I have a bill at the moment in front of the House of the National Assembly, so that we can be able to see peaceful demonstration in future, peaceful and unarmed picketing, as well as presentation of petition to public authorities. And it is good that this bill has received quite support, huge support from Kenya Kwanza members of parliament, and we expect that it's going to be expedited by the Speaker and the appropriate committee in the House, so that we can be able to repeal Public Order Act, Section 5 and Section 6, which talks about public gathering and which is not well aligned with the spirit and intent of Article 37 of our Constitution. We want to ensure if you organize demonstrations which are violent, where people are losing property, you are destroying infrastructure, you will be held accountable. You will pay for that damage. You will pay for the havoc and chaos you are causing. Because the other person also has equal right, just as you have the right to demonstrate, the other person has equal right to go to school, to go to hospital, to go and do business in a natural environment where you are not infringing the right of the other person. This is what the bill seeks to do, and we are going to ensure, we are going to lobby all corners of the parliament to ensure this bill become law, so that we may have a peaceful nation, so that this politics of wanton destruction of property, loss of life can come to an end, and we can put the Odinga style of politics to books of history, that we will be having a new Kenya through this bill. Tugitire bururi wa Kenya. Anga ti munene wetu? Anga ndaratwikirira barabara rami bara Kanyombora? Muthenya uria ingi twaya aba twaugire barabara ya rami ni igwikirwa Kanyombora. Umunthi ni irekirwa kana ndirekirwa? Umunthi rami ni irekirwa kana ndirekirwa? Abina mukiuga ati ukuri mubenagia. Ni mbaragia ukwe. So, nuratwikira barabara ya rami, barabara ya kuma Muminji guka Iciara, kuma, I mean, Gikwiari, Muminji, Kirie na Iciara, waneo ni igwikirwa ndwi? Na ndamu nugutwaki? Manji icio turena minister wa manji akiambiria project ya ma, na mukimbira tutikagitire mundu wa muthemba ucio. Mundu ta ucio tutikamugitire? Agitirwe? Rais wetu agitirwe? Rais wetu agitirwe? Wangapi wanasema hawataki maandamano, hawataki maandamano, hawataki maandamano? Wangapi wanasema tunataka amani katika nchi yetu ya Kenya? Wangapi wanasema Raila ametuzoea? Wangapi tunasema Raila, wakati ya Raila imeisha? Wakati ya Raila imeisha. Raila aende Bondo. Raila na Uhuru Kenyatta wastaafu. Raila na Uhuru Kenyatta wastaafu. Wawache kusumbua rais wetu. Wanasumbua serikali ya Mheshimiwa Rais Ruto kwa kufanya maandamano ambayo si ya amani. Maandamano ambayo ni ya fujo, ya vurugu, ya fitina, ya vitisho, ya kuharibu mali ya watu, ya kuharibu maisha ya watu, na ni kinyume na katiba yetu ya Kenya. Katiba yetu ya Kenya inasema lazima kuwe na maandamano ya amani na maandamano ambayo haina silaha. Lakini tumeona ile maandamano ambao wanafanya pale Nairobi ni maandamano ya kuchoma barabara, ni maandamano ya kuharibu barabara, ni maandamano ya kuhakikisha hakuna kazi inafanyika katika jiji yetu kuu ya Nairobi, ni maandamano ya kuchoma magari, ni maandamano ya kuharibu biashara ya watu. Na tunasema watukome jameni.
Hii Kenya sio Kenya ya miaka ambayo iliyopita. Hii ni Kenya ambayo iko na katiba huru na iko na kiongozi wa taifa ambaye ameshikilia serikali vilivyo, ambaye anafanya kazi kwa bidii, na sisi zote tunapaswa kushika yeye mkono, na tumeona yale ambayo rais anaweza kutekeleza. Mnataka rais afanye kazi ama mnataka maandamano? Mnataka rais afanye kazi ama mnataka maandamano? Mnataka rais afanye kazi ama maandamano? Nataka kuona mikono wale wanasema rais afanye kazi.